Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na warembo hapa, au sio bwana? Huyu unayemuona ni Kendi, au sio bwana? Lakini pia mbele yake unaitwa
Sania.
Sania. Yes, hawa ni warembo ambao wanapatikana kwenye series ya House Girl, au sio bwana, ambayo inafanya vizuri sana, na moja ya vitu ambavyo hadi sasa hivi watu wanajivunia ni uwepo wao kufanya vizuri kwenye House Girl. Na huyu hapa ambaye tupo naye ni Kendi bwana, mdada ambaye alikuwa ameolewa, lakini mwisho wa siku akachukuliwa mwanaume na mdada wa kazi kutokana na kukosa au kutowajibika kisawasawa kama mwanamke kwa mwanaume. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Niko poa kabisa.
Uko poa kabisa. Pendeza.
Asante.
Ndio maana Kai akakuchagua.
Na urembo unachangia uzuri.
Okay. Na uzuri unachangia. Hivi mtu akikuuliza umependeza ukasema na uzuri unachangia, ni kwamba wewe unakuwa ni mzuri natural au kuna vitu vingine vimeongezeka?
Amna, mimi sijaongeza kitu chochote. Mwenyewe si unaniona hapa.
Ni uzuri tu wazi.
Uzuri tu wa asili basi.
Kwa mtu akikwambia umependeza unatakiwa umwambie nini?
Asante.
Sababu umesema na uzuri unachangia. Ni hapo tu ambapo tunashindanaga na wanawake, ndio hapo. Wewe una uzuri, wewe sema tu asante. Uongo kwa kile ambacho umekionesha ni kile ambacho nakiishi.
Hapana.
Sio kile ambacho nakiishi. Ulipata ugumu kiasi gani kuonesha uhalisia wa vile ambavyo ulikuwa unawasimanga watu, unawasema sema, unawatukana?
Kusema ukweli ugumu ulikuwepo ni mkubwa sana, kwa sababu yale sio maisha ambayo nayoyaishi mimi. Ilitakiwa niyafanye vile na zaidi. Na mwanzo nilichukua ugumu kusema ukweli. Kuna baba mkwe pale ni mtu mzima kama babangu, lazima nimfokee, nimtie masingi, ama nimpitie na viguu vifupi pale, nimuoneshe mapaja, maumbile yangu. Du. Kusema ukweli nilichukua sana ugumu, lakini the end of day niliweza.
Sawa. Ni mwanamke ambaye umeyaishi yale ambayo walikuwa wanaishi watu wengine au wanaishi watu wengine mtaani. Mwanamke ambaye hauwajibiki kwa mwanaume, haufanyi chochote ambacho kinahusu kama mwanamke umeolewa. Wakati unataka kuolewa, ulikuwa unajua kabisa nikiwa kwa mwanaume wangu lazima nifanye hivi na hivi, au ulikuwa unafanya makusudi?
Nilikuwa navijua vyote ninavyohitajika nivifanye, lakini kwa vile tayari nishamkuta kwa mume wangu namfanya kazi, nikajilemaza.
Ulikuwa unamkomoa mfanyakazi.
Nilikuwa namkomoa.
Ulikuwa unamkomoa. Lakini unajua kabisa natakiwa nifanye hiki, niamke asubuhi nimfanyie nini na nini mume wangu.
Nilikuwa najua kila kitu, lakini kwa vile dada yupo, kwa hiyo hatuwezi kumlipa mshahara bure, lazima avifanye vile vyote vya mule ndani.
Ndio umwambie hadi nguo za ndani azifue boxer kweli?
Sasa anakula hela zetu bure, lazima afue.
Kwa hiyo ni aibu.
Hapana, kwa
Mwambie mdada wa kazi afue boxer za mume wangu.
sina kabisa hata uso wa aibu.
Okay, unafanya kabisa kitu ambacho kinatakiwa.
Kinachotakiwa.
Okay. Sawa. Mrembo. Wewe ndio ulikuwa unamfanya dada yetu hapa. Unamsima, wewe ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa namshauri. Kwa aende kwa mganga, amroge mfanyakazi wake, asimpende mumewe, awe na wanaume wa nje.
Aende wapi?
Yaani in short nilikuwa ni rafiki mbaya, sio rafiki mzuri.
Na wewe ndoa yako huna?
Mimi nilikuwa sina ndoa, mimi nilikuwa ni mdangaji tu.
Okay. Kwa hiyo kazi yako ni kumpotosha huyu. Huyu mwenzio amepata, amestilika, lakini unataka umtoe kabisa kwenye kustilika. Awe kama wewe.
Ndio ilibidi iwe hivyo kwa sababu sasa naolewaje? Mimi nitaendaje peke yangu club wapi?
Okay.
Kwa ikabidi hata kama kaolewa nimvute na
Awe.
hata kama kaolewa.
Wakati anakuambia nataka kuolewa, ulikuwa unajisikiaje?
Kama rafiki mbaya nilikuwa najisikia kwa nini yeye aolewe?
Kwa nini aolewe? Na ulikuwa unapenda kuolewa?
Hapana. Nilikuwa sitamani maisha ya ndoa.
Maisha ya ndoa. Unamuonea wivu.
Basi tu yani kuna roho fulani hivi unakuta mtu anayo. Yaani mwenzake asifanikiwe au asifanye jambo zuri.
Ile roho ya chuki. Oh, marafiki wa namna hiyo hapo.
Kabisa.
Marafiki wabaya hao.
Sana.
Wapo.
Wapo. Okay. Sawa. Labda kuna kitu kingine labda uliona kabisa huyu hapo kwa vile ameshaolewa utakikosa, tofauti na kwamba mnaenda pamoja klabu, au wewe faida yake kubwa ambayo uliona kabisa utaikosa ni nini?
Kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana, na kwenye house girl ilionyesha, sidhani kama nilikuwa na rafiki mwingine, ndio alikuwa rafiki yangu sana.
Okay.
Kwa hiyo nilijua kwamba akiolewa na akimtii mume wake nitakuwa sina rafiki wa kumshauri twende hivi tufanye hivi tufanye hivi, nitaboeka. Yeah. Kwa hiyo kuolewa kwake kwangu ilikuwa changamoto.
Ilikuwa changamoto. Oh. Ehe. Unaona marafiki hao
Yaani marafiki ni wabaya sana jamani.
hawataki mafanikio.
Yaani kafanya katika ndoa yangu nimeachika, kaolewa dada wa kazi, mwisho wa siku nikawa na chizi kabisa yani.
Wanacheza kabisa.
Alafu mwisho wa siku tena mimi ndo nimestaarabika na swali nini, yeye chizi barabarani.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi umgeuke.
Kwa mimi nikabadilika, lakini radhi ya mama imempata, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuwa nasema mamangu angekuwa hai basi ningemheshimu.
Lazima mama yake. Ningemheshimu.
Lakini nikawa nampotosha yeye mzazi wake asimuheshimu. Kwa hiyo baadaye akawa amepata na marafiki wa hivyo hapo.
Asimheshimu.
Kwa kwake anataka pawe pazuri, ila kwako wewe uharibikiwe.
Uharibikiwe.
Siku mkija mkapata wote shida kwa pamoja, basi atakukimbia tu.
Atakukimbia.
Ndio inavyokuwaga. Yaani marafiki wa hivyo hapo hapo.
Unahisi ulimkamata wapi Kendi? Hadi vyote hivyo kawa anavifanya, unamfanyia vitendo gani, unajua kabisa huyu hapa anamfanyia hiki, matimbwili timbwili, anaenda mle, alafu wewe unajua kabisa nampotosha. Kitu gani ambacho ulikiwini sana kwake?
Yaani ushauri. Yaani nilikuwa nikikaa naye nikimshauri kitu, yeye mwenyewe anafikiria kuna ile mtu akikushauri anasema ah, ila kweli. Kwa hiyo nilikuwa na ushauri, ushawishi, nilikuwa na ushawishi sana.
Ulikuwa na ushawishi mkubwa.
Na yeye akili zake zilikuwa kidogo ndogo za kufikiria.
Ndogo. Okay. Sawa, mrembo. Umeona marafiki wa namna hii?
Yaani kusema ukweli marafiki ni wabaya sana jamani. Yaani ukiamua kufanya jambo lako katika haya maisha, wewe fanya tu, na ukiwa unawasikiliza watu hutofika popote.
Ushaipoteza ndoa na wewe mwenyewe ushaharibika, ushapata lazi kutoka kwa mama, kutokana na kutomheshimu mamako. Hivi ulikuwa unajisikiaje ambapo hutaki kumheshimu mamako?
Kusema ukweli, mara ya mwisho kabisa mamangu alikuwa ananiita sana nikutane naye, nikawa sitaki kabisa.
Sawa. Umekuwa ni mwanamke ambaye ulishindwa kumheshimu mama, ukashindwa kumheshimu hata mume wako, na vyote hivyo vikaja kukutokea kwako kwamba ukakosa vyote. Mama yako akakupa lazi, mume wako ukamkosa. Hali yako ilibadilika vipi?
Kusema ukweli hali yangu ilibadilika ile siku ambayo kakaangu ananifuata pale, ananiambia hivi, mama yuko hospitali anaumwa sana, anataka kuongea na wewe. Mimi nikaa nimemtukana, nimebishana naye akaondoka. Kuondoka mimi niko na rafiki yangu wa kiume akaniambia hivi, Kendi sio vizuri, hujui mama yako anataka kuzungumza nini, kwa hiyo wewe tu nenda. Umeona? Mimi nenda mpaka pale, nafika pale hospitali namkuta mama tayari ameshafariki. Ya, ili hali nilikuwa sijui alikuwa anataka kuniambia nini. Yaani kusema kweli ndo mauzauza alipoanzia hapa, nililia kisawa sawa. Nilitamani hata amke hata sekunde tu nimwambie kwa anataka kuniambia nini, na alishaniachiaga laana.
Hapo akili ilikuwa imekaa sawa baada ya kufika pale, umefika pale mama yako amefariki na ukaanza kulia, ni kwamba ulikuwa unajitambua kwamba unachokifanya nini?
Ya, hasa hapa ndo akili ishanikaa sawa tayari. Nikaona kumbe vile vyote nilivyokuwa navifanya ni utoto na ni ujinga. Nitakiwa nibadilike kabla hata mama hajazima.
Huenda ungepata chochote.
Ya, wenda ningepata chochote, na alivyokuwa ananiita nilikuwa sijui alikuwa anataka kuzungumza nini, labda alikuwa anataka kuniambia kwamba Kendi nimekusamea, endelea na maisha yako mengine. Lakini vile sijaenda sikujua hata kama alikuwa anataka kuongea nini.
Ndoa yako ilikuwa ni ndoa ya namna gani?
Ndoa yangu mimi na Kai ilikuwa ni ndoa sijui ni ya mateso, sijui mimi nilikuwa namtesa yule Kai, maana alikuwa ni mikononi, atoki, kile anachomwambia ananisikiliza. Nilikuwa naidharau familia yake mpaka mfanyakazi mpaka na yeye mwenyewe.
Okay. Ulikuwa na mdharau kwa sababu unaona humpendi, au ulikuwa na mdharau ulikuwa na maslahi ya kwako binafsi?
Nilikuwa nampenda lakini nilikuwa namdharau kwamba nilikuwa naamini upendo unadumu milele. Kumbe nilikuwa najidanganya.
Kwamba mtu atakuwa anakupenda moja kwa
Nitakuwa anipenda moja kwa moja. Haijalishi nitamfanyia nini, ataendelea tu kunipenda.
mwisho wa siku.
Akaniacha.
Na wewe
Nikawa na maisha yangu mengine ya kudanga, mwisho wa siku nimehangaika nikawa na chizi juu. Kwa hamna nilichokipata.
umefahamiana na mume wako katika mazingira gani?
Tulibadilishana namba za simu tukiwa baa.
Mna enjoy.
Tulikuwa tuna enjoy, kila mtu alikuja kivyake, kwa hiyo tukabadilishana namba za simu.
Okay. Na akakuchukulia serious
Yeye alinichukulia serious, ila mimi nilimchukulia kama danga tu.
kama danga. Na wakati anakupeleka nyumbani ulikuwa unaona, ulikuwa unachukulia bado ni kama danga kwamba sasa hivi nataka nikuoe.
Hatukufanikiwa kwenda kwao, tulioana tu wenyewe na simu zikapigwa kwao kwamba mimi na mke tayari, ila babake alipinga sana, akasema naomba hiyo ndoa irudiwe, lakini mwanaume alikataa.
Rafiki yako alivyokuwa na ushauri, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, kwa nini nakuwa hivi? Ulikuwa unatambua hata chochote kutoka kwake kwamba huyu mtu labda ananifanyia mabaya au ananiombea mabaya?
Mara ya kwanza nilikataa, alinipa ushauri wake kwenda kwa mganga nikakataa. Lakini nilipoona kwamba upendo wa mume wangu unazidi sana kwa mfanyakazi wa ndani, ikabidi nimfuate tena rafiki yangu kwa mara ya pili. Nikamwambia nipeleke kwa mganga wako. Alinikataa, lakini nikambembeleza sana. Nikamwambia nataka niende nivuruge amani yao tu. Mume wangu asimpende tena nani yule mfanyakazi, atimuke pale aondoke ili mimi nibaki na mume wangu.
Ukafanikiwa kwenda kwa mganga na ikatokea
Tukafanikiwa kwenda kwa mganga, tukapewa nazi, nikapasua njia panda na huko akawa kichaa yule mfanyakazi.
rafiki mtu rafiki mwenyewe mharibifu. Unayaishi haya au
Ah, hapana, hata kidogo.
uyaishi? Lakini character ilikuwa ngumu kiasi gani kwa upande wako?
Karakta ilikuwa ngumu nilopewa, ila changamoto zipo kwenye karakta.
Okay. Changamoto kubwa ilikuwa ni ipi?
Kutokana na watu wazima kama hivyo. Alafu kuna kile kipande cha mimi kumtongoza mwanaume.
Uweze kabisa kumtongoza?
Siwezi.
Hujaitongoza mwanaume?
Sijawahi kumtongoza. Sijui huko mbeleni kama nitaweza, lakini kwa mpaka hapa nafikia umri huu sijawahi kumtongoza mwanaume.
Wewe una umri gani?
Samahani, muulize aje kumpelekea kuomba msamaha kupitia keki keki.